Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na jibu la Diamond Platnumz kwenda kwa mama yake. Baada ya mama yake kuzungumza. Hili jibu limeniumiza bwana.
Ndo tunasema tuendelea, kumbe tunasema mwanamke hayupo kabisa, hayupo.
Kwa kumbe mwanamke hayupo ndugu yangu.
Kwa labda alikuwa na au Paul Makonda alikuwa amepewa kazi nyingine, yeye akatuambia kazi nyingine. Labda aliambiwa msaidie kumtafutia kwenye ile familia, muangalie basi yule mwanamke kama ni mzuri, kuangalia tabia. Kwa labda wakaanza akawa kazi yake ilikuwa ni kazi ya kuchunguza, ndio maana sema umenipa kazi ngumu sana lakini nitaifanya. Unajua kazi kupeleka posa sio kazi ngumu. Ni kitendo cha kudrive gari mpaka sehemu husika, mnafika mnatoa pesa mnarudi, hiyo sio kazi ngumu.
Ndio maana hata Paul Makonda alisema kwamba huyo mwanamke sijamchagua mimi.
Labda alipewa kazi.
Msije mkasema sijui nini. No, karidhia kabisa kwamba Diamond huyo ndo mwanamke ambaye anataka kufanyaje?
Anataka kumuoa.
Kumuoa. Sasa mamake bwana amekuja kusema kwamba mwanangu tafuta
Tafuta mwanamke uoe.
mwanamke uoe. Diamond bwana amekuja kujibu bwana. Aise, kwa mwanamke kwa yupo mwana.
Mwanamke hayupo mpaka sasa hivi. Kwa Diamond ameshaamua kukaa single. Kwa wale wote si mnamuona anatega nyavu, anapendeza, anafanyeje nini?
Ni basi sijui nani.
Hamna kitu, kumbe bado kabisa
Na kwa jibu hili ambalo Diamond katoa, manake hata Mimi Masa yuko naye katika mahusiano.
hayupo naye kabisa. Hapo tunaonyesha kabisa hayupo naye bado kabisa, hajapata mwanamke wa kuishi naye. Huenda atapata siku zinazokuja, kwa sababu kama unajua kutafuta ni kazi sometime. Afu mtu unashinda uko busy. Yaani wanawake wanakuja wengi sana. Sasa kumjua ni wengi. Yaani hata ukija Diamond akisema post kama hivi, pap, nataka mwanamke. Jamani mimi kiukweli nafunguka kaandika bunge la caption. Unajua imekuwa ngumu sana mimi kupata mwanamke. Kwa mfano tunatolea mfano akaandika caption kwamba sasa nilikuwa nahitaji Jumapili tukutane hata pale nini tunaita nini ile hoteli Elegance pale. Tukutane pale hotelini Hyatt Elegance. Tunanili tu wanawake wote ambao wanatafuta mwanamke wa kuoa watakuja wengi sana. Wengi sana. Yaani mtu yupo lazima atoke hata huko Tabora, pande hata ndege aende kuasesiwa na Diamond anataka mwanamke. Na watu watokea wengi sana.
Kwa watu pale wataalamu wa ndoa
Waanze kuangalia mwanamke yupi ni sahihi, waangalie.
na wanasaikolojia pia.
Lakini we sana anakuja mstaarabu, yani kumbe ni bonge la paka chui mpasua meno, yani tiger, yani anajifanya pale mstaarabu si nini, na kishafika ndani anavimba na kuvimba.
Kwa sababu kuna watu wana act. Kwa watu wanasaikolojia.
Kwa Diamond inamtia, anapitia wakati mgumu sana kumpata mwanamke aliye sahihi, kwa sababu kwanza anashinda na kazi, anashinda yuko busy na mambo ya muziki wake, kupush kazi yake, kupata hata mwanamke sasa ambaye ni sahihi inakuwa ni vigumu sana.
Sahihi kwake. Kwa hata kutafuta atafuti. Sasa Juma Lokole bwana akaweza kuposti hiyo interview na kusema kwamba maneno matamu sana Mama Dangote kwa birthday boy wetu ambaye ni Diamond Platnumz.
Okay.
Sasa Diamond baada ya kusikia yale maneno akaja kucomment huku kwa Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ndo kaposti kale ka kipande tu kale kadogo, au sio?
Kama Dangote
Kama Mama Dangote ambako alikuwa anazungumza, mwanangu atafute mwanamke aoe sijui nini, unajua zile atafute kabisa mwanamke, yeye anataka aoe kabla hajafa. Diamond Platnumz yani manake ya kabla hajafa mama yake.
kabla hajafa mamake.
Nimesemaje kwani mimi?
Kabla hajafa, mwanangu atafute mwanamke kabla hajafa.
Okay, mwanangu atafute yani maana yake alisema kwamba yeye Mama Dangote kabla Mungu hajamchukua basi Diamond awe tayari ameshaoa.
Okay.
Diamond akaja akaandika kwamba inshallah ipo siku nitapata mama yangu. Manake hana kabisa.
Hana kabisa. Afu unajua mtu akisema ipo siku tu na mimi nitafanikiwa katika maisha, afu hatujui ni lini. Manake yani sawa atapata, lakini mpaka sasa hajui ni lini. Yani anaweza akasema hata mwaka utapita, hata mwaka kesho kashangaa kapita, kwa sababu mtu akikwambia ipo siku tu na mimi nitafanikiwa lini, kwa hiyo unajikuta kumbe ni muda mrefu sana. Lakini inaweza kuwa ni kesho tena, inaweza kuwa hiyo ipo siku ikawa ni karibu, ikawa hata kesho kutwa, lakini ipo siku ikawa tena ni baada ya miaka hata miwili. Kwa bado safari ndefu sana Diamond kuja kuwa kwenye mahusiano, kuwa na mke. Inshallah ipo siku nitapata. Pagumu.
Manake hana mwanangu.
Hana mke mpaka sasa hivi. Kwa maana yake ana safari ndefu sana kuja kupata.
Inawezekana jamaa ana haso kweli kumtafuta bwana eti.
Kumpata si ndio tatizo sasa, yani tatizo ni kumpata. Tumesema kumjua huyu hapa mwanamke ndio sahihi ambaye atakuwa na sifa zote ambazo nazitaka mimi na familia yangu wanazitaka. Labda watumie wakina Babu Tale, sema na nyinyi ndio wako busy, awatumie
Akina Babu Tale ndo akamtafutie.
yani wale si wakubwa, watafute kwamba binti fulani ana tabia fulani na hii na hii. Unaona, labda huyo hao Wanaweza wakamsaidia kupata mwanamke ambaye ni sahihi kwake.
Kwa sababu wenyewe ndo wanajua miji nini.
Wenyewe si unajua ni wakubwa wale, si ni nini, wakina Mkubwa Fella, wakubwa sana wale, umeona. Kwa hiyo labda hao wakimtafutia anaweza kapata mwanamke aliye sahihi.
Lakini unajua sasa hivi dunia sasa hivi sio kutafutiwa mke. Zamani ndio watu walikuwa wanatafutiwa. Kama sisi katika kabila letu, ukikua ukiwa kijana, yani let's say mimi hapa hivi nilipo sasa, kama ningekuwa niko kijijini, ningekuwa tayari nimeshaoa.
Okay. Kawaida.
Kwa sababu tayari ningekuwa nimeshatafutiwa mwanamke.
Mwanamke.
Yaani nipende nisipende, unaambiwa wewe sasa hivi unatakiwa wewe kwa fulani.
Na mahali unatolewa na mahali wanatoa wenyewe.
Yaani tayari yani wamesha kulengesha kabisa kwa fulani. Kwa sababu gani?
Na yule mwanamke ameshaambiwa.
Kwenye ule mji wanalima sana pale.
Kwanza yule mdada yule ana heshima sana.
Wanaheshima sana yule.
Hajawahi kunipitiliza mimi hata siku moja. Kwa yule anakaa dakika 4 mpaka watu tunaondoka ndo anaamka.
Anapiga magoti mpaka chini.
Kumbe unajua kwanza, unajua vijijini wanakuwa na kasumba moja. Hata mdada tu akishafikia ile point ya ule umri wa kusema kwamba anataka kuolewa, huwa wanamtrain, wanamfundisha, wanampa orientation, wanamwambia bana, sasa hivi umeshafikia umri wa kuolewa, kwa unatakiwa uishi hivi 1 2 3 4. Kwa kama ni heshima, anaanza kuitengeneza yeye, anajitengenezea heshima. Sasa one day ukishamuoa sasa ukampeleka maisha, ukamtoa kule kijijini, ukampeleka sehemu nyingine, ndio maisha anaanza kubadilika, mwanamke anaanza kuvimba, anaanza kuota makucha, anafanyije, anakutana na shule zingine, shule za mtaani sasa zile za wanawake wenzie. Si mimi mwanamke, mimi mwanaume si nini? Ndio nakuwaga vinaanza kuwa migogoro ndani. Mwanamke wa kuozeshwa sio mzuri.
Kwa sasa manake Diamond naye angekuwa kabila letu. Angekuwa sasa hivi ameshaoa zamani mno.
Lakini angekuwa mjini.
Angekuwa kijijini kule.
Okay, angekuwa ameshaoa damu. Diamond angekuwa ameshaoa, lazima tu ndio hivyo. Huenda mpaka sasa hivi Zari asingeachana naye, huenda asingemjua hata Tanasha. Yaani Zari huenda angekuwa
Na wenda singeachana na Wema, singemjua Zari.
okay. Yeah, kwa maana yake huenda hata angekuwa ameshaoa kati ya mmoja wapo kati ya hao ambao ashakuwa nao kwenye mahusiano.
Unajua hata Wema alisemaga kwamba Diamond ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anatamani sana kupata mtoto toka yuko naye. Na huenda hata Wema Sepetu angemzalia mtoto Diamond na Wema asingeachana.
Unaona? Kwa ndio hivyo kabisa. Huenda angekuwa wote mpaka sisi, lakini hatujui kwa sababu kama ameweza kuzaliwa na kina Zari lakini wakaachana, amezaa na kina Hamisa ameachana, kwa nini asiwe Wema?
Kweli eh?
Inatokeaga tu changamoto hapo, mnashindwa kumiti kwamba sometimes mnavimba. Hivi unafikiria wewe Diamond nisingekuwa mimi wewe ungekuwa wapi sasa hivi? Mimi si ndio nini nimekuwa mimi kwanza ni star kuliko hata wewe. Kwa vitu kama vile sometimes waga vinachanganya. Nikasema ah, kwa huyu hapa anajikuta sana hivi. Acha nipite hivi. Hatujui aanze kusema kwamba mimi nisingefika mbali.
Nitakuja nitoke huyo aanze kutapakaza maneno kama bila yeye.
Umeona, huenda angekuwa wote au angekuwa ameshaachana, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona ndio bado tu ni washikaji tu, washikaji kama washikaji wa kawaida sana.
Kwa hiyo Diamond anasema ipo siku na mimi nitapata.
Nitaoa inshallah Mwenyezi Mungu akibariki, yani endapo Mwenyezi Mungu akibariki na mimi ipo siku nitapata, nitaoa.
Nitapata.
Kwa mamake awe na subira, mamake awe mvumilivu, amvumilie tu mtoto wake, amvumilie kijana wake, ataoa tu lakini
Nakuja kuona mpaka mama ameongea kwenye mitandao ya kijamii. Hawezi kuongea kwenye mitandao ya kijamii wakati Diamond hajamwambia. Manake kila siku watu wanamwambia.
Mara kwa mara sometimes anamwambia sasa Nasibu usioe sasa mwanangu na wewe eh? Labda anaweza kafika hata kumtembelea pale kwa Diamond. Fika sasa mwanangu, sasa kweli nyumba yote mwanangu nakaa peke yako.
Diamond ndio anaanza kupika.
Kwa hiyo mwanangu kweli kwa nini uenda kuna fanya kazi akapika, kuna fanya kazi aweze hela Mondi aweze sifikia watu kwa kuingia jikoni Mondi. Atakuwa na mfanya kazi wake anamfanyia wa kazi lazima. Kwa hiyo anaanza kumwambia sasa mwanangu, kwa nini usioe sasa mwanangu nyumba kubwa hivi unakaa peke yako? Unaonekana si sasa kama nini?
Au hata wewe mfanyakazi wake.
Basi fuata watoto wako kae nao. Leta wote hapa ukae nao watoto wako. Umwekee ukiwa fanya kazi ukae nao. Tutakuwa kuja tunafikia kwa tunapiga sana kina Tifa kina nani, lakini uoe mwanangu. Lakini kafika akafungua, amwambia mamake akasema kwamba mwanangu nachomuomba aoe.
Tayari sana. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.